Magonjwa ya binadamu yanayotokana na mfumo wa kilimo yanaonekana kuongezeka kwa kiwango cha asilimia 70 humu nchini. Hii inatokana na wakulima wengi wanaolisha mifugo kukosa kuwapa chanjo mifugo hao.
In terms of productivity, a sick animal does not produce optimally. It's just like you and I. When we are sick, our performance is not as well. But in animals, the added layer is that when they are sick, they do not only underproduce, but they also send diseases to you. And that's why we are saying 70% of diseases that occur in human settings have actually now been traced to farming system.
Madaktari wa kutibu mifugo wakisema kwamba magonjwa haya yanayotokana na mfumo wa kilimo ni kwa sababu ya utunzaji duni wa mifugo.
We have enough vaccines for all the animals, for poultry and also for large animals. So farmers should embrace the animal vaccination so that they can be able to control disease.
Bodi ya taasisi ya mifugo humu nchini imetoa wito kwa wakulima wote kuzingatia na kutumia chanjo zinazotengenezwa nchini kuwapa chanjo mifugo wao, wakisema mwondoko huo ni muhimu kwani utasaidia kuzuia magonjwa kwa mifugo na kwa binadamu kote nchini.
The government has given us a lot of money to produce those vaccines. They are your taxpayers' money. Embrace the vaccination.
I want to urge the Minister, Honorable CS Munya, to consider these state corporations to be able to have more human resource to enforce the regulation, because as the VC said, structure follows function. We have the structures, but we can't function because an element of structure, which is human resource, is missing.
Caro Christopher, Undugu TV.